Ajili ya kusapoti kituo chetu cha polisi cha stendi kuu, vifaa ambavyo vinaonekana na hivi viliombwa muda kidogo kwa sababu ya shughuli mbalimbali, ndio maana hatukuweza kuja kwa wakati, lakini leo imekuwa ni vyema kuweza kufika kuja kukabidhi. Na vifaa vyenyewe tuna mbao ziko 60, bati bando 2, misumari ya kechi ni kilo 10 na misumari ya bati kilo 7. Ndivyo vitu ambavyo viliombwa kwetu kama Tulia Trust.
Kwa hapa Kyela wananufaika kupitia ofisi yetu, kwa ni lazima pia tunapopata maombi yoyote tuweze kufika. Tulipokea barua ya maombi kutoka kituo hiki juu ya maombi ya vifaa vya bomba, na sisi tuchukue ile barua tukaweza kununua vifaa vyote, tumeweza kuja kuvileta leo na tutavikabidhi hapa. Kwa vifaa vyote ambavyo tumevipata tumeweza kuvileta, hamna kilichopungua, vyote vimefika.
Tulia Trust mpaka sasa hivi tunavyoongea wametupa shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wasichana pale Ipinda Sekondari. Na katika hili ni lazima tuendelee kutoa shukrani hasa kwa mkurugenzi wao pamoja na meneja kwa kukubali ombi letu la namna hiyo ambayo nililiomba kwa Tulia Trust. Lakini leo mmekuja kufanya kitu kikubwa sana. Naomba niwaambie ukweli, swala la ulinzi na usalama ni la kila mtu, sio la polisi. Sehemu ya polisi bila maji huwezi ukafanya kazi. Lakini tunatakiwa tuwajengee mazingira mazuri ndugu zetu. Hawa ndugu zetu ni watu muhimu.
Napenda kuwashukuru sana kwa mwitikio wa kuja kutupa hizi bati pamoja na mbao kwa ajili ya ukarabati wa kituo chetu, kwa sababu kilikuwa kinavuja sana.
Hii sio mara ya kwanza. Mheshimiwa Tulia ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, tumeona jitihada zake anazozifanya hapa Mbeya ni nzuri sana kwa maendeleo. Jana nashukuru sana sana kwa niaba ya Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya.
SP Salome Kabanje ndo mkuu wa upelelezi wilaya ya Kyela. Tunashukuru sana kwa ujio wenu, lakini tunawashukuru zaidi Tulia Trust kwa ajili ya moyo wao wa upendo na wa kujali kuweza kuthamini ombi lililopelekwa kwao na kutuletea vifaa hivi ambavyo ni vya thamani sana kwetu kwa uhitaji tulionao.